Kwa baba. Wengi ambao walikuwa wanatembea na Kanini Kega kwa hizo machopo, mnawajua, hawako hapa kwa sababu wamechukuliwa na roho mbaya ya Kasongo mpaka wanasahau marafiki. Lakini sisi tumekuja hapa kusema pole kwa Kanini Kega. Alisimama na baba mpaka akapoteza kiti yake. Huyu Kanini Kega angeanguka kura, but he sacrificed kwa mzee Raila Amolo Odinga. Na mimi am very certain kama baba angekuwa hai, mngemuona hapa leo, siku ya leo, akiomboleza na nyinyi kwa sababu ya rafiki yake Kanini Kega. Jambo la pili, Mheshimiwa Kalasinga amesema kwamba kule magharibi mwa Kenya sisi wote tuko one term. Na nyinyi hapa muko aje? Hebu onyesha hiyo kidole hata kama tuko kwa kanisa. Tuko hivyo. Na nikiangalia hapa mlima, ile mchezo ambayo Kasongo anafanya hapa ndio ile anafanya kule kwetu. Unajua kule kwetu aliandikishana mkataba na Mudavadi na Weta, wakasaini wote. Mheshimiwa Riggy G anajua, akasema 30% ya serikali itakuwa jamii ya Waluhya. Akasema watajenga barabara kilomita 1,000 ya lami. Akasema watajenga factory 5 kule kwa kaunti zote 5 za Waluhya. Hajafanya chochote. Badala ya hiyo, mnaona kila wakati anaenda huko anazindua miradi, ingine amezindua hata mara 5 na haijaanza, haiko hata kwa bajeti. Contractor wanakuja wanatoroka. Kwa hivyo huko sisi tunasema one term kwa sababu ya hiyo uongo. Na badala ya kutupatia maviwanda, viwanda yetu kubwa kubwa ameiuza na yeye mwenyewe ndiye amekuja kununua. Nzoia Sugar, Mumias, Busia Sugar amechukua. So we have no reason sisi kusema two term. The only thing amemanage, na hiyo pia amefanya hapa kwa mlima, kwamba amenunua wabunge. Ako na wabunge lakini hana wananchi huko. Ni kama tu hapa ama namna gani? Si ni hivyo? Jambo lingine, Mheshimiwa Mejja Donk, rafiki yangu, umeongea vizuri. Sisi tunakubali hiyo mambo umesema, lakini ngoja kidogo, kwa sababu sisi wale ambao tunasema linda mwananchi kwa ODM tuko na sababu. Kwa sababu Kasongo ameangalia akaona lazima uwe upinzani hapa Kenya, na chama kikubwa cha upinzani ni ODM. Ameingia kule, amenunua watu na mapesa, wanaanza kuimba mambo yake. Sasa wakati wanaimba mambo ya Linda Ground, na sisi wale ambao tuko na roho ya Baba Raila Amolo Odinga, sisi tunasema linda mwananchi. Sasa tena ako na wabunge lakini hana wanachama wa chama cha ODM. Ya mwisho, Mheshimiwa JB Muturi yuko hapa. Unajua JB Muturi kama sio yeye mimi ningepitia tabu sana, kwa sababu ile bunge iliyopita tuna watu walikuwa wanataka kunitoa bunge. Nilikuwa nominated MP, nikaenda kotini nikapata orders, lakini bado walikuwa wanataka kunisukuma nje hata bila kupitia kwa sheria. JB Muturi alisimama imara, akasema lazima sheria ifuatwe. But JB Muturi, while you are away, our parliamentary democracy is dying. Bunge haina sheria tena. Bunge haifati standing orders. Na maspika wamekuwa dictators. We are praying that we come back to power. We get Kasongo out of power to return back parliament to where it belongs. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, upigeni makofi. Thank you very much, Senator Osotsi. And finally tukimaliza Senate ndio tuongeleshwe na Riggy G.
Tuko na the one and only Senator of